Inawezekanaje mwanamke ambaye unamheshimu siku moja ukamkuta kwenye kitanda chako usiku akiwa nusu uchi bila ridhaa yako?
Ah, wewe unajua yani unanichanganya. Bado kuja maswali yako ya ajabu ajabu ajabu. Hiyo iko kitu tayari kiko wazi. Yaani hapo sawa sawa unamuuliza mtu eti utafanyaje, yani upo jangwani una kiu, afu unakutana na kisima cha maji safi. Jibu si liko wazi tayari. Acha kuzingua bwana. Hapo heshima tena hamna, tayari heshima ishatolewa. Yaani ni wewe unajiheshimisha. Lakini hapo heshima, yaani mwanamke ambaye unamheshimu chumbani kwako nusu uchi, kuna heshima hapo? Hata kwa jicho la kawaida tu kuangalia hivi. Ni wewe tu kuchukua maamuzi ya umuhimu.
Jana usiku nimemkuta mama mwenye nyumba wangu chumbani kwangu.
Ningalikuwa mimi. Ningalikuwa mimi. Nafasi hii hapa. Ah. Kaka. Golini kipa katoka.
Mimi nimekufuata wewe nikajua mwanangu utaniambia ushauri ambao utakuwa na maana, na wewe unaniambia mambo ambayo siyaelewi, unanichanganya kichwa changu kama ninavyochanganyikiwa huko. Hem, ngoja mimi niondoke nitafute kitu cha kufanya. Tutawasiliana baadaye.
Sawa mwanangu, umezingua sana.
Achana mimi bwana.
Da. Hajapiga kweli. Ananichota mimi akili.
Nilizama kwenye kina kirefu cha mapenzi yake mwenzenu, nilizibeba lawama ili aniweke moyoni mwake.
Naona.
Ah, Tausi.
Hey, Shemi.
Safi shemeji, kwema?
Kwema.
Mambo vipi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu, ila nina jambo muhimu sana la kuzungumza nawe, au naweza nikasema kama ushauri hivi.
Usijali, niambie.
Ni sawa. Unajua, ninapokuona wewe na Langata huwaga nafurahi sana sana, hata hususa pale ambapo ninapokaa na Langata akianza kunisimulia kuhusu mapenzi yenu, Nafurahi sana, natamani muendelee kuishi hivyo hivyo, kwa sababu wenyewe wahenga wanakuambia ndege wafananao huruka pamoja. Ninaamini nyie mmefanana.
Asante shemeji kwa hilo.
Ila ushauri wangu, endelea nini kupendana, endelea nini kuheshimiana, na isitokee hata siku moja fitina, eh? Mdudu fitina hapo akaingia kati yenu, itanikwaza sana.
Nikuhakikishie haitokuwa kwa upande wetu, hilo tu.
Basi ni vyema kama ikiwa hivyo, ila shoga yako ni mtaratibu alafu ni mzuri sana. Kwani?
Sio mwongeaji tatizo.
Okay, mambo ni mzuri sana sana.
Hey. Shemeji.
Nimesifia tu shemeji yangu, hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Basi sawa, mimi wacha nikuache ukaendelea kupiga story pale. Kwa hiyo.
Yaani Bigi, leo nimekuja na furaha zote. Hey, ule mchongo ulioniambia ni ufanye jana, umetiki.
Ah, cha.
Hiyo wata. Ndio maana naambiaga kila siku hawa watoto wadogo hawa wana maajabu. Njoeni sisi kwetu watu wazima tutajua jinsi ya kuwapeleka peleka. Oya mwana nimempeleka jana asubuhi, anatoka ndani kwa miguu iko hivi anaburuza.
Kwa hiyo unataka kuniambia jana mwana kaicha?
Sasa unauliza.
Wakati wewe. Wakati unaenda wapi?
Mke wangu, naenda kazini, Juma kanipigia saa hizi.
Uelewe mimi ninachokitaka. Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume gani tunalala kila siku chumba kimoja? Kila siku tunalala mimi na wewe, lakini hata paja yangu hujawahi kuliona eh?
Saa hizi saa 7, sawa? Kana hii saa 7 Juma ameniambia kule saa 9 tuwe pale. Kwa hiyo inabidi nimwahi tuandae mazingira. Mimi naondoka bwana.
Wewe sasa unaondoka unaenda wapi eh? Unaondoka unaenda wapi? Rudi ndani, twende ukanipe hata kimoja. Hapa hakuna kuondoka. Mimi nimeshajiandaa. Unaenda wapi? Wewe kazi unajiita kazi kwa kazi gani ulionayo? Nisikilize nini bwana?
Mke wangu basi naomba nisikilize. Sawa. Kienda hivi nikirudi leo. Nakupa hivyo au niongeze 5.
Wewe unaweza kunipa hata iko kimoja? Eh? Una hiyo jeuri ya kunipa vitano?
Wewe unakuwaje?
Una maajabu yoyote? Naona nitazama nini? Eh? Mwangalie. Yaani unene wa bure menyama uzembe naye na visi kibamia.
Sasa hiyo plan
Gani tena nawe Bigi umeanza mambo yako.
Mimi sina kusetia michongo. Hii plan B. Ukiifanikisha hii, ile Maua haji tena hapa.
Ah, usiniambie.
Lingo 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 Lingo.
Akalingulira. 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 Akalingulira.
Mkuu, mbona simuoni Tikisa na Fau?
Natambua kwa nini hawapo kwenye kikao usiku wa leo. Hivi unajua Tikisa ana jukumu kubwa sana la kafara hapo mbele, na muda umeshakwisha. Hakuna mtoto wala mjukuu. Tuna kila sababu ya kuhakikisha tunamsaidia Tikisa. Tumeelewana?
Kwa nini tumsaidie?
Muda utakapofika utafahamu.
Okay.
Tausi sio rafiki mzuri kabisa kwa Maua.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe umekubali rafiki yako aangamie, ateketee kwenye shimo la moto, wakati wewe msaada wa kumpa ni unao.
Bigi, tatizo lako hujui Bigi. Kila nikijitahidi kumwambia alikuwa anashindwa kunipa nafasi.
Mimi natumai wewe hujaitaka kumsaidia, au labda unahisi mimi nakudanganya. Ngoja sasa leo nikuoneshe ushahidi.
Ndo nini sasa kunifanyia hivi? Mbona mimi napambana kwa ajili yako Tausi, na nyumbani pia wanajua masala zangu mimi, washikaji wanajua kwamba wewe ndo mama la mama. Unanifanyia nini sasa? Mbona unaninyanyasa mimi? Haukumbuka umaskini ndo unaniona kama mimi sina binadamu viso mtu. Hivi unajua maumivu yaliyoko moyoni? Unajua napitia mangapi mimi katika harakati zangu za kutafuta riziki au kutafuta tonge. Unavaa unapendeza, hata mama yangu zingine huduma bora hapati kama ninaweza kugea wewe. Mbona unaninyanyasa? Hauna tumia uzuri wako kama fimbo kwa ajili ya kunihukumu. Au upendo wako mimi ndo natumia kama silaha. Bigi, Bigi, mimi nampenda huyu, mimi nampenda na nampenda sana. Hata kwao wanajua na washikaji zangu mimi au masela zangu wanaelewa kwamba mimi nampenda huyu. Mbona unanifanyia hivi? Hawazamu kupenda, naumia, mimi naumia. Mbona hivi kama moyo ungekuwa kitabu ningekupa somo logopo moyoni, lakini ndio imekuwa haiwezekani tu. Mbona ya hivi mimi mwenzako haunanionea mimi mtoto mwanamke mwenzako? Kwa nini unanifanyia hivi mbele ya Bigi? Afadhali akikopa kibaumbau kama mimi, lakini Bigi minyama tu hiyo. Hiyo minyama mshamba tu, hana lolote hiyo, mshamba tu. Bigi, mimi imani hii utanilipa. Mimi sio mbuzi kuchinja ng'ombe sishindi mimi. Bigi, utalilipa. Kule nyumbani ni mchowe ikwelele kwa majanga mpaka pale kwenye misatu wananijua mimi. Mimi kwa ajili ya mapenzi kuchinja mbuzi jambo la kawaida tu hilo.
Bigi, hili utalilipa hili. Walai tena rasuli utalilipa Bigi. Tausi, mimi nakupenda tu, nakupenda leo, kesho na kesho kutwa. Hata ukinifanyia nini mimi sikuachi, ila asante.
Mwambie mchepuko wako awe na heshima hata kidogo, midomo meo japo sikidhi haja zako, tena heshimu ndoa yako, aone hata kidogo, kwani wewe ulimwambia mimi nani kwako? Tena jua nakupenda, ila nimekamatika kidume, pesa ndo sina, vipi nitakuchunga? Cha kukufanya ndo sina, unafanya makusudi, unajua nakupenda, ila mwambie si kwa kiakanyaga. Mwenzenu nilizama kwenye kina kirefu cha mapenzi yake, mwenzenu nilizibeba lawama ili aniweke moyoni mwake.
Langata. Oya Langata.
Kaka,
Shida nini?
Kwa ajili ya yule Tausi.
Ah, ah, ah.
Na ukisikia mimi sipo nimekimbia, ujue kwa ajili ya yule.
Ingie ndani.
Ila mwanangu, mimi inaniuma hii.
Ah, jikaze mwanangu, aone mambo ya kawaida tu.
Nakupenda, ila nimekamatika kidume, pesa ndo sina, vipi nitakuchunga? Cha kukufanya ndo sina, unafanya makusudi, unajua nakupenda.
Mambo yalivyokuwa